Yes, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine ya kuendelea kufahamishana stori zote za kiburudani. Tumeona Baba Levo akilalamika ya kwamba ametandikwa na Harmonize na Mange ameamua kuandika ya kwake machache. Baba Levo amelia kinoma noma, huku akidai ya kwamba ana watoto watano, ana mke, ana ndugu jamaa na marafiki ambao wanamtegemea. So anaamini kwamba swala la kupigana linaweza likapelekea kitu kibaya, mwisho wa siku akawakosa ndugu zake, lakini ameahidi kwamba next time akishambuliwa basi hata nyamaza, naye pia atarusha hata ngumi moja. Sasa Baba Levo amesema kwamba kabla ya Ijumaa atampeleka Harmonize mahakamani na anaamini kabisa kwamba atashinda hii kesi kwa sababu ushahidi wa video akitandikwa upo vizuri tu. Mange kitu ambacho amekiandika kupitia akaunti yake ya Instagram, kwanza ameposti hii posti ambayo Baba Levo aliandika kwamba imekuwa bahati mbaya sana kwangu siku huu Harmonize amenishambulia, na kwenye caption hapa aliandika kwamba naamini Mungu atanisaidia na shukuru kafanya yote mbele ya kamera. Mange ameandika hapa kwamba Baba Levo umeniangusha, urefu wote huo umechapwa kama mtoto mdogo na Harmonize. Zeni hapa anacheka Mange, alafu tena ameandika kwamba jamani, nimeambiwa Harmonize kamchapa kama kamzaa. Sasa kumbe mtu mwenyewe una mdomo tu ila nguvu huna. Sasa kwa nini usiwe unamsifia bosi wako bila kutukana watu? Mi mwenzio nina mdomo sababu unajijua kwenye kukata mitama na kupiga vichwa niko vizuri. Alafu chini hapa Mange kamalizia kuandika kwamba mwenye video ya kichapo hiki ilete faster, milioni 1 yako iko faster. So Mange anaitafuta hii video ya Harmonize akimtandika Baba Levo. Kwenye comment hapa, huyu wa kwanza ameandika kwamba dada Mange, achana na hicho kipigo, interview ya Hamisa ni nzuri sana, yani hot, ila sasa ulivyokuwa unamalizia maneno sijui umbea ulikunogea. Lakini pia huyu mwingine anasema hapa kwamba imebaki Juma Lokole sasa naye atandikwe. Lakini pia huyu mwingine anasema huyo Baba Levo ailete apate pesa ya matibabu. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba wa Makonde tujuane. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba alafu Baba Levo ni mwanaume kweli, hivi unapigwa na mwanaume mwenzio alafu unakimbilia mtandaoni kulialia. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema zingatia neno kumchapa kama kamzaa. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba Mange nasikia hata kwenye kung'ata meno yuko vizuri, pale Arusha sekondari kawang'ata sana wanaume wakorofi darasani. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba wale midomo tu pia pia nahisi hata mimi na mdunda, yani wale ni kuongea tu. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba Baba Levo ba alishajisemea yeye swala la ngumi hata mademu wanampiga. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba dada umechapia sana ila nimekuelewa mwaya. Lakini pia mwingine hapa anasema Mange eti kwa vichwa upo vizuri. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba kapigwa kipigo cha mbwa koko alafu kacheka kinoma noma. Makonde kajua kuninyoshea mtu maana na kiherehele sana mapua. So kila mmoja amekomenti neno lake hapa ambalo analifeel kwa Mange, lakini wengi wamefurahia kipigo ambacho ametembezewa Baba Levo na Makonde. Una nafasi ya kushare na sisi mtazamo wako, and of course kwa story nyingi za kiburudani endelea kutufuatilia kwa ukaribu zaidi.